Kwa sasa tupige darubini Senegal, ambapo kundi la Baye Fall ni kikundi cha Waislamu nchini humo kinachoibua maswali kutoka kwa makundi ya kihafidhina ya Kiislamu ndani na nje ya nchi hiyo kwa jinsi imani yao ilivyo tofauti kabisa na Uislamu uliozoeleka. Baye Fall hawasali, hawafungi, wanafuga nywele zao kwa mashungi na rasta na kuvalia nguo zenye rangi nyingi na viraka, ikiwa ni kinyume kabisa na dini ya Kiislamu iliyozoeleka. Nguzo kuu za imani yao ni kujitolea kufanya kazi kwa bidii na nguvu zote pamoja na kumtumikia sheikh wao au Khalifa. Taarifa hii ya mshindi wa tuzo ya BBC ya Komla Dumor, Rukia Bulle, inawasilishwa na Agnes Penda.
Hii ni ibada takatifu iliyofanywa na mojawapo ya vikundi vya kidini vinavyogonga vichwa nchini Senegal, Baye Fall. Ni Waislamu, lakini Baye Fall hawasimamishi sala wala kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Badala yake, kujitolea na kuabudu kwao kunaonekana kupitia kufanya kazi na kutoa huduma.
We're here in Mbacké Khadio, where many of the Baye Fall followers live.
Tuko hapa katika eneo la Mbake Kadio ambapo wafuasi wengi wa Baye Fall wanaishi.
It is somewhat the heart of the local community.
Kwa kiasi fulani ni moyo wa jamii ya eneo hilo.
They believe this is where Ibrahim Fall, their founder, met Sheikh Ahmadou Bamba, the man who started which is one of the largest Sufi Muslim brotherhoods in Senegal.
Wanaamini hapa ndipo mwanzilishi wao Ibrahim Fall alipokutana na Sheikh Ahmadu Bamba, mtu aliyeanzisha Muridi, ambayo ni moja ya udugu mkubwa zaidi wa Waislamu wa Kisufi nchini Senegal.
The philosophy of Baye Fall community is very focused in work.
Falsafa ya Baye Fall ni kuwa jamii inazingatia sana kazi. Ni aina mojawapo ya kufanya kazi ambayo ni kwa ajili ya kujitolea kwa Mungu.
This is a kind of working. Work is for us devoting to God.
Kwa wafuasi wa Baye Fall, kazi ndio msingi mkuu wa aina yao ya Uislamu, lakini ni zaidi ya kile watu wengi wanachoweza kudhani kwa mara ya kwanza. Kazi wanazofanya Baye Fall mara nyingi huwashangaza watu kutokana na mwonekano wao kuwa si wa kawaida. Mara nyingi hutofautiana kimawazo na vikundi vingine vya jadi vya Kiislamu.
The Baye Fall style
Mtindo wa Baye Fall ni wa kiasili, ni wa kweli kwa sababu viraka vinamaanisha ulimwengu wote, na hiyo inamaanisha kuwa unaweza kuwa Muislamu ukitunza utamaduni wako.
that means also you can be a Muslim but keeping your culture.
Si lazima uonekane kama watu wa Kiarabu.
You are not obliged to seem like Arabic people.
Inadhaniwa kuwa kuna karibu wa Baye Fall 700,000 nchini Senegal, ambayo ni kama 4% ya wakazi wote. Wengi wa wafuasi wa Baye Fall ni vijana, ingawa wanadai kujiunga kutokana na msukumo mkubwa wa kujitolea kiroho badala ya kuajiriwa.
When you join a community, it's not for financial
Unapojiunga na jumuiya hii sio kwa sababu za kifedha. Tunataka kuwa wengi zaidi. Tunaweza kuunda nafasi za kazi maelfu kwa maelfu. Hilo ndilo tumaini letu.
employment, that's our hope.
Toba linachukuliwa kuwa jiji takatifu na kitovu cha Waislamu wengi wa Kisufi nchini Senegal, ikiwa ni pamoja na wafuasi wa Baye Fall. Katika hali isiyo ya kawaida, inaendeshwa kwa nidhamu ya hali ya juu na ndugu wao wa Muridi. Kulingana na wataalamu, wanasema kuwa Baye Fall wamekuwa ni kama aina fulani ya jeshi la polisi la kidini nchini humo.
It is the Baye Fall that was
Ni Baye Fall ndiyo aliyokuwa na dhamana ya kulinda jiji la Touba na khalifa wake.
the security of the Caliph.
Hakuna mtu aliyethubutu kufanya kitu kibaya hadharani wakati Baye Fall walikuwepo.
Nobody dare do something wrong in Touba when there is a Baye Fall around.
Hakuna mtu aliyethubutu kusema jambo la kumuudhi khalifa.
Nobody dared say something to the Caliph.
Hata hivyo, licha ya shauku hii ya kuitumikia dini kwa kutoa huduma, taswira ya kikundi hicho imechafuliwa na kashfa ya kuombaomba katika mji mkuu wa Dakar. Baye Fall wanakana sifa hiyo.
Those people will go and
Kuna watu huvaa na kujifanya wao ni Baye Fall wakiwa mtaani, wanaomba barabarani kama Baye Fall, wakati wao sio. Ukiwapa kitu hawakitumii katika jamii ya Baye Fall, wanaitumia kwa madhumuni yao wenyewe.
Baye Fall community, they will use it for their own.
Ndiyo maana wengine hudharau na kusema ona wale Baye Fall, na kutupa jina la Baye Fax kwa Kifaransa, ikimaanisha waongo.
Faux, meaning in French, false.
Despite questions from
Licha ya maswali kutoka kwa Waislamu wenye imani inayokubaliwa na wengi, idadi ya Baye Fall inazidi kuongezeka na ushawishi wao unazidi kukua, hivyo kuibua utambulisho tofauti kabisa katika jamii ya Waislamu ya Senegal.